Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma baad, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunachukua tabia za waja wema. Leo tunazungumzia tabia ya waja wema. Umar bin Abdul Aziz alikuwa ni mjukuu wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu wa ardah. Umar bin Abdul Aziz aliingia msikitini yeye na mlinzi wake au bodyguard wake, akamkanyaga mtu msikitini usiku manane, akamwambia yule mtu, akamwambia Umar bin Abdul Aziz, ahimarun anta, wewe ni punda? Akamwambia la, ana Umar bin Abdul Aziz, mimi sio punda, mimi ni Umar bin Abdul Aziz. Je, watu wa sasa hivi mimi na wewe tukiambiwa wewe ni punda au wewe ni paka au wewe ni nini, tutasema kama mimi paka, wewe ni kalbu au wewe ni nguruwe au kitu kama hicho. Kwa hiyo hapo tunajifunza nini? Mtu akikwambia maneno mweleze yani vizuri kwamba wewe kama unaniona punda, mimi sio punda, mimi ni fulani bin fulani, atakosa kuongea. Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo yalimtokea. Alisema mke wa Abu Lahab akakusanya watoto kwa msema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nyuma yake, mudammamun mudammamun abainahu wa dinuhu qalainahu wa amruhu qadainahu. Yani ni mudammam, ni mtu mbaya, dini yake tumekataa, jambo lake tumelisusa. Unaona, anamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba akamwambia si umjibu, akamwambia mudammam. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi siitwi mudammam, naitwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa. Allah atujalie nyinyi na Waislamu wote kwa ujumla, Allah atujalie wenye kauli nzuri, wenye kujitambua, wenye kujielewa, wenye kujua. Yani sio kila mtu anayekutukana umjibu. Mtu anapokutukana kama hujamjibu ndo anapotayari. Wa ila huna aqifu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.